Uwezo na ubora aliyokuwa nao. Kwa kama Singida wametupa, na nikapewa maelekezo kwamba Singida wametupa, yani wametugia sisi Simba Sports Club, basi anastahili pongezi sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na sisi tutatoka hadharani kumshukuru kwa hilo, wala hatuoni aibu. Lakini baada hii taarifa kutoka, nimeona watu wengi wanachachatika.
Mmeomba.
Sijui nani mwenye machungu hapa, ni Singida
Ah, wanasema mnapenda vya bure.
ama watu wengine ndo wanaumia sisi kupewa Sowah. Sina hakika nani mwenye maumivu makubwa hapa, lakini kama ni swala la kupewa bure, wao ndio timu ya kwanza kupewa bure mchezaji Feisal Salum Feitoto.
Nani?
Sio zamani sana. Ngoja niangalie tarehe pale.
Kipindi hicho ilikuwa Singida United. Tarehe
Chungulia simu utaona vitu vizito kwa hamsalimii. Ilikuwa Julai 23 mwaka 2018.
tofauti ni mwaka na tarehe, maana pia ni Julai.
Julai 23 mwaka 2018, siku ya Jumatatu, walipewa Feisal Salum bure na Singida.
Singida United.
Walipewa Feisal Salum bure na Singida. Kwa kama ni swala la kupewa bure, wao ndio waanzilishi. Lakini hii haijaanza leo kwao. Sisi wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kuwapa wao wachezaji bure.
Kweli?
Mwaka 92 tuliwaazima Zamoyoni Mogela, Golden Boy, akaenda kuwasaidia kwenye michuano ya CECAFA ilifanyika Zanzibar. Zamoyoni Mogela kutoka Simba, sisi tukawapa lakini bure. Lakini wapo wachezaji wengine ambao tumewahi kuwapa bure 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 kabisa. Kwa hiyo kama ni swala la bure, wao ndio waanzilishi wa bure. Lakini kama haitoshi, tukiangalia trending ya hivi karibuni, nani amepewa wachezaji bure wengi zaidi na Singida, unamkuta yeye Bwana Juma Mwiko, Duke Abuya bure, Israel Patrick Mwenda bure bure, nani mwingine hapa, Azizi Andambwile bure, nani taja jina eh?
Walienda kwa mkopo bana wakina Kibabage.
Bure, Nixon Kibabage bure, kocha wakapewa bure
Ah, kocha.
eh?
Milodi Ahmed.
Bure kapewa. Nani mwingine bure? Tukumbushane.
Kwa hiyo nyinyi mmeona muende mkachukue.
Metacha Mnata huwa anahama na kurudi tu, leo Singida, kesho nayo ni bure. Khomeini Abubakar bure. Au umeshawahi kuona mkataba wowote wanasainiana Singida?
Si unasema kuna mkopo?
Kuna golikipa yule alisajiliwa Singida ili aje aende bure Yanga Afrika.
Kamara.
Sijui
Walisema alisajili Yanga alafu anacheza Singida kwa mkopo.
sisi tunamjua mwenye mbwa wewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama ni swala la bure, wao ndio wataalamu wabobezi wa masuala ya kupewa bure. Kwa hiyo hawapaswi kuingia mchecheto. Lakini kwa nini wanapata mchecheto? Ziko sababu kuu mbili, nitawaeleza kitaalamu. Sababu ya kwanza ni wivu. Wivu kwa maana ya kwamba wanatuonea wivu sisi kumpata Jonathan Sowah. Sina hakika kama tumeshampata, lakini kama tumempata Jonathan Sowah, maana yake ni kwamba wanatuonea wivu kwa sababu wanajua ubora na umuhimu wa Jonathan Sowah. Kwa hiyo wanaanza kupata wasiwasi wa maisha yao kwa sababu wanafahamu Jonathan ni mchezaji wa aina gani. Ndio maana wanaanza kulialia, na wao walipambana pakubwa kumpata Jonathan Sowah, lakini wakala za uso Jona mwenyewe amechagua kuja Simba Sports Club.
Wamemkataa,
Alisema
hana nidhamu, anasema injinia baba yake, Yanga nyumbani kwao.
Yanga
Yale alikuwa ni maneno tu ya kumpelembeja.
ya kutukana.
Jonathan Sowah ameichagua Simba Sports Club. Kama ni kweli, I'm not sure, hapa nazungumzia tetesi.
Wamethibitisha, lakini Singida. Singida wamethibitisha.
Sasa la kwanza ni wivu, wanaotuonea wivu sisi kumiliki mali ya aina ile ya Jonathan Sowah. Just imagine kwenye timu yako una Jonathan Sowah, alafu una Elie Mpanzu, alafu una mchezaji ambaye amecheza Club World Cup, chini yao yuko Jean Charles Ahoua, namba 6 yuko hapa chini, alafu kuna Kagoma, alafu kuna kaka yake na N'Golo Kante. Wataacha kuogopa unadhani? Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inafanya wao wapate maumivu, na sasa wanaumia mwili mzima kila wakikumbuka Jonathan Sowah. Lakini sababu ya pili inawafanya wapate mateso ni uoga. Uoga kwa maana ya kwamba wanaogopa sasa kama Singida amepata ujasiri wa kutupa mchezaji sisi bure, maana yake ni kwamba wao tunakwenda kukata mrija wao wa kupata wachezaji bure. Zamani walishazoea, wametengeneza kamfereji wachezaji kuja bure kutoka Singida kwenda nyuma mwiko. Sasa wanaona kama Singida anaweza kupeleka mchezaji Simba Sports, maana yake sisi mrija wetu, mfereji wetu utakwenda kuzibwa rasmi. Ndio maana wanapata uoga. Sijui mnaelewa eh? Hiyo imwaingia akilini. Huo ndio uoga wao. Lakini uoga wao unakwenda mbali zaidi ya kwamba itafika siku kwa sababu wao pale Singida walikuwa ni kama shamba la bibi. Yaani wanayemtaka wanamchukua. Yaani ni simu moja tu. Bwana wewe nani sijui? Hebu panda ABC hapo, tutakupokea Ubungo, njoo ujiunge Simba Sports. Walikuwa
Yanga.
walikuwa wamefikia hatua hiyo. Wanaiona ile kama Yanga B fulani hivi. Bana wewe kocha, sasa sikiliza. Hebu chukua nani hapo, chukua gari hapo, njoo mpaka Dumila tutakupokea. Walikuwa wameshafikia stage hiyo. Sasa kitendo cha sisi kuingia pale na kuchukua mali ya maana imewaogopesha kwamba itafikia siku sisi kuna mchezaji tunamtaka, alafu na Simba wanamtaka, watakwenda Simba Sports. Kwa hiyo ule uwepesi na ule urahisi wa sisi kuchukua mchezaji Singida utakuwa umefia hapo. Ndiyo sababu ya uoga waliokuwa nao. Lakini sisi tuwaambie tu kitu kimoja. Kama ni kweli tumemchukua Sowah, basi sisi tumechukua mali iliyokuwa thabiti kweli kweli ambayo tunaamini itakwenda kutusaidia. Lakini wapo wanaokwenda mbali zaidi. Ana nidhamu we.
Mkorofi.
Sisi Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Haruna Moshi Shaban Bobani, akakaa Simba miaka 8 safi kabisa. Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Jonas Gerald Mkude miaka 15. Kila siku waandishi mlikuwa mnamwandika tu, mtovu wa nidhamu, mara sijui mlevi, mara sijui nini, lakini 15 years Mkude ameishi Simba Sports Club.
Wao miaka miwili.